Sana yani.
Ndio tushaonana mwanangu, lete maneno yako.
Kwanza jana usiku nimekutumia pesa yako 150,000, umeiona?
Ah, niliiona mwanangu, lakini ikawa sina hata SMS mwanangu kwenye simu. Kwa hiyo utanisamehe tu mshikaji wangu.
Kwa hizo zingine zilizobakia tutalipana kidogo kidogo, mwisho tutamaliza.
Uhakika mwanangu, hamna tatizo.
Sasa kuna mshikaji sijui nilimfananisha, sijui nilimlinganisha na yule ambaye aliniibia ile simu yangu,
Ehe, ilikuwaje tena?
nikanamfuatilia sasa. Kumfuatilia mbele nikamkuta anawakaba wasichana wawili. Kuna wasichana wawili walikuwa wanakuja hivi, akawakaba na kuwalazimisha kwa wampe simu, nipe simu. Nikasema hapa inawezekana ikawa ni yeye kabisa.
Sasa jamaa unamfananisha.
Yani so sasa hivi yani baada ya kukaba ndio nikasema ni yeye, kwa sababu miondoko, jinsi alivyovaa, nikasema huyu inawezekana nikawa ni yeye.
Alafu mshikaji.
Lakini kumfuatilia sasa, kiukweli kitu ambacho najilaumu sikumuona sura.
Magua, nisamehe, nisamehe kwa kila nilichokukosea.